Boni Khalwale. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri baba.
Habari ya asubuhi.
Ni baridi sana, nasikia corona iko hapa nje.
Natumaini usalama kabisa upande wa magharibi mwa Kenya.
Tuko poa.
Bila shaka bunge la maisha, mheshimiwa, haraka haraka, maanake najua kwa hivi sasa uko busy. Labda tuanze kwanza na kisa kile ambacho kilitokea upande wa Misi pale, mheshimiwa. Hivi nini kilikuwa kikiendelea?
Small matter.
Aha.
Yaliyojiri ni kwamba polisi waliotupiga tear gas tukiwa katika maombelezi, mama mdogo wa mheshimiwa alikuwa ameaga.
Aha.
Alafu wakati iliendelea, kina mama wakakimbilia kwa nyumba na hao wakarusha huko tear gas, tear gas ikaanguka kwa mattress, mattress ikashika moto.
Ndio. Aha.
So hiyo picha yenye mliona tulikuwa tunaenda kuzima moto.
Ah.
Sasa tulikuwa wengi wenye tulikuwa tunaenda kufanya hiyo kazi, lakini polisi waliposikia ni mimi, wakasema huyu ndio tulikuwa tunataka.
Ah. Oh, ah.
Wakageuka wakaacha moto, wakakimbia kuja kunishika.
Aha.
Nikaona mimi nikimbie. Mnaona kwa hiyo picha nikikimbia.
Oh, maanake unasema
Nikateleza tu na mtungi ikaanguka na maji ikamwagia polisi.
Mheshimiwa, maanake inasemekana kwamba ule mtungi wa maji ulikuwa unamwagia sijui ni OCPD wa upande huo.
Ya, unajua ukiteleza alafu umebeba mtungi, si mtungi ukipiga chini ni plastic mpaka maji itoke kwa
Ehe.
Kwa hiyo maji yenye iliruka kama ilimwangukia ndio yenye wanazungumzia.
Ndio. Okay, lakini labda mheshimiwa,
Haikuwa kitendo ya vita.
Okay.
Sababu kama hata ingekuwa kitendo ya vita singetumia maji.
Ehe.
Maji sio silaha.
Ehe.
Maji ni kitu mzuri sana yenye watu wanatumia kuosha, na wakati huu wa corona, mtu akikupatia maji huyo anakusaidia, unaoga,
Ndio. Ehe. Unanawa mikono. Mheshimiwa, labda Mkenya atajiuliza, lakini wakati wa corona kwamba sheria ni kwamba social distance na kadhalika na kadhalika, mbona?
Wale ambao wananifuatilia kwa mtandao wa social media wanaona kwamba picha zote ambazo mimi niko ndani kuna social distancing na hakuna crowds.
Ndio. Ndio. Ehe.
Hata magazeti imeiangazia sana, picha zangu ziko sawa.
Ndio.
Ni zile za Eugene Wamalwa na Oparanya na Atwoli ndio zinachafua.
Ehe. Mheshimiwa, hii wiki iliyopita serikali imekuwa upande wa magharibi mwa Kenya. Devolution Minister Eugene Wamalwa amekuwa upande ule, Agriculture amekuwa upande ule Peter Munya, vile vile pia Transport pia Macharia amekuwa upande wa magharibi mwa Kenya. Miradi mbalimbali inazinduliwa upande huo, si barabara, si vile vile pia makampuni ya sukari pale vile na kadhalika na kadhalika. Je, hii inaonyesha kwamba ile tochi watu wa magharibi mwa Kenya walikuwa wanaitaka ya maendeleo ndio imefika upande huo ama ni vipi mheshimiwa?
Unajua watu wenye umetaja wote wenye walikuja ni wanasiasa.
Ehe. Ndio.
So kwa sababu vile vile sisi ni wanasiasa, tulijua hakuna siasa wanakuja kufanya.
Ehe.
Walikuwa wanakuja kufanya siasa ya BBI.
Ehe.
So tukaona sisi hatuna mandege kama wao, tukagawana.
Ndio.
Mimi nikawa Hamisi, Washiali akawa Mumias, Didmus Barasa akawa Nzoia na Mwambu Mabonga akawa Bumula.
Ndio.
Walipofika walipata kilichompata mtema kuni.
Aha.
Wakaja wanaanza kusema ati hii miradi inaletwa na BBI, tukawaambia hakuna katika mipango ya serikali penye BBI iko na pesa.
Aha.
Pesa inatoka kwa bajeti, na pesa ambayo iko katika bajeti ni ile ambayo inatokana na ile kodi yenye wao wananchi wanalipa.
Ndio.
So tukawaambia kama ni mambo ya BBI wasilete kwetu.
Aha.
Wakashindwa kuzungumza siasa, wakaenda. Ndio si unaona wametoroka, wamewacha.
Ni mpango ambao kwa hivi sasa kulingana na hii story nzima COVID ilibambua kwamba isitishwe.
Hiyo ni hao, lakini sisi tunajua tu ile yenye walikuwa wanatarajia watapata, bila hawakupata, wakaona hakuna haja, wakaacha.
Kwa hivyo kulingana na wewe unaona kwamba si maendeleo yote yanaletwa upande wa magharibi, ni siasa tu.
Ni siasa tu, kwani magharibi ndio inataka siasa, maendeleo peke yake? Mbona hawakuenda sehemu zingine? Wanakuja magharibi kwa sababu wanaona huko ni mahala penye matumaini ya kupata kura ya kujijazia iko. Lakini sisi magharibi tushaamua Kwamba kura ya BBI, kama BBI italeta Raila, Raila tumempigia, tumechoka. Kama BBI italeta Gideon Moi, Gideon Moi sisi hatumjui. Na kama BBI itasema Uhuru arudi tena, tutasema Uhuru ashakula miaka yake 10 aende nyumbani. So sisi tumechukua msimamo, tuko na deputy president kama watu wa magharibi.
Mmechukua msimamo, yaani magharibi nzima kwa hivi sasa unasema kwamba mshachukua msimamo tayari.
Yeah, sisi tumechukua.
Ukisema mmechukua msimamo, mheshimiwa, ukisema mmechukua msimamo kwa hivi sasa kuna mirengo mingi sana upande wa magharibi. Kuna mrengo wa Ford Kenya ikishirikiana na ANC, kuna mrengo wa ODM, kuna mrengo wa Jubilee pale vile ambao ukipenda Tanga Tanga. Kuna kikundi pia kimekuja kwa hivi sasa kinaitwa Young Youth pia Leaders upande wa magharibi, kina Sifuna, kina Malala wako pale ndani. Na ukisema mmechukua mkondo na kwa hivi sasa naona magharibi inaongea katika njia tofauti tofauti, utakuwa unamaanisha nini mheshimiwa?
Ile mirengo yenye umezungumzia, kuna ile ya wananchi na kuna ile ya kulazimisha.
Ndio.
Ya wananchi ndio hii yetu.
Yenu ni gani?
Ya wananchi ndio hii yetu, ndio unaona sisi
Ndio.
mambo yetu tunapigwa na polisi yenye nasaidia wale wenye unasema. Hao wanapewa escort na polisi, na sisi tunapigwa na polisi.
Ndio.
Ni kwa sababu sisi tuko na wanyonge. Na mapolisi ya BBI tunajua ni ya dynasties. So wao ndio wako na usemi na uwezo wa kufuruka sisi. So wao wataendelea, lakini wakati wa kura polisi huwa anakaa nje ya polling station.
Maanake kwa hivi sasa ukiongea kama kina Sifuna na Malala wanasema kwamba wewe pia ni mtu ambaye umekuwa katika siasa miaka mingi tu, hakuna kile kitu ambao kwa hivi sasa maybe wanasema wanakiona umekifanya upande wa magharibi. Labda ni kitu gani kipya sasa hivi mheshimiwa utakuwa unafanya kusaidia wananchi ambao umesema uko na wao upande wa magharibi?
Unajua, nikijibu Mheshimiwa Sifuna ni kunyima jamii yangu heshima.
Ndio.
Kwa sababu Sifuna hajai chaguliwa na mtu yoyote maishani mwake yote.
Ndio.
Atwoli hajai chaguliwa na mtu yote maishani yake yote.
Ndio.
Eugene Wamalwa alichaguliwa mara moja wakati watu walikuwa wanafikiri ni ndugu yake mwenye alikuwa amekufa. Lakini vile watu wamegundua ndugu yake alikufa, ni ile safari moja peke yake alipata.
Ndio.
Sasa sisi kama watu wenye tumeshinda kura safari mingi, mimi nimeshinda kura mara 4. Huwezi kunilinganisha na vinyang'anyiro kama hao. Hao sio viongozi, hao ni watu wenye kujitakia. Sisi tuna represent watu.
Ndio.
Wakisema ati sahihi mimi siko katika ofisi, ni kwa sababu 2017 tunajua nini ilifanyika.
Ndio.
Yaliyompata Raila hata mimi ilinipata.
Wewe umesema wazi kwamba unamuunga mkono deputy president hilo, yani take it to the bank, umesema wazi.
Yes.
Lakini kwa hivi sasa maybe labda kwa hivi sasa pia wakazi wa magharibi watasema pia kuna wenu pia kutoka upande wa magharibi ambao wanasema kwamba watawania urais, kina Musalia Mudavadi wamejitokeleza pale na kadhalika.
Tunamuunga mkono.
Labda watajiuliza mbona usiunge mtu wa nyumbani pale?
Hiyo siasa ya nyumbani ndio ni siasa yenye tunastahili kuacha kama Wakenya.
Ndio.
Ikiwa nitapigia Mudavadi kura, si vizuri mimi kumpigia kwa sababu ni mtu ya nyumbani. Nimpigie kwa sababu anatosha kuwa president wa Kenya.
Ndio.
Saa hii Mudavadi anatosha, lakini bahati mbaya hana strategy ya kupata kura ya Wakenya wote. Ndio unaona anakimbia kimbia huko Western peke yake. Kura ya Kenya ya Western tuko na kaunti 5 peke yake.
Ndio.
Na kuwa presidential, kushinda kura lazima ushinde 24 counties and above. So lazima atafute zile 19 ndio ajulikane kwamba ako na uwezo ya kuwa rais.
Ndio.
Saa hii sisi deputy president asha tick 18 counties ametick ziko nyumbani.
Ndio. Tukikunukuu labda mheshimiwa, kuna wakati ulikuwa unamponda sana by the way deputy president, eh? Ukisema kwamba ulikuwa unamponda sana deputy president. Oh, yeye mshahara wake unaujua uko namna gani? Yeye mali yake inafaa ichunguzwe ilitoka upande gani? Mbona ilibadilika tena kwa hivi sasa unasema kwamba ni msafi, ni mzuri, unamuunga mkono? What changed mheshimiwa?
Ni kwa sababu Things change.
Ndio.
Namba mbili, wakati nilikuwa namuuliza hiyo maswali hakuna aliyenijibu, lakini vile nimemkaribia, tumekaa na yeye, tumezungumza, amenijibu yale maswali, nimetosheka, mimi sio mjinga, nimeridhika na vile amenijibu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Na isitoshe, watu wenye wanatembea na hiyo uvumi ni wale ambao wanajua usemi wangu katika NASA.
Ndio. Mhm.
Sasa wanasikia vibaya kwamba wamepoteza mchezaji mzuri, ndio wanarusha hiyo maneno.
Ndio.
Swali yenye ninawauliza ni hii, wao wengi wao ni wa ODM.
Ndio.
Swali yenye ninawauliza ni hii, kama ilikuwa mzuri captain wetu wa NASA kusalimiana na party leader wa Jubilee Uhuru Kenyatta, ni makosa gani ikiwa mimi mtu wa mkono ya kapteni wetu wa NASA mimi kusalimia deputy party leader wa Jubilee?
Ndio. Wa Jubilee, ndio. Aha. Ndio. Aha.
Wawache contradiction. Pili, wakati wanasema ati mimi ninapata pesa ya deputy president, nataka waniambie ni wapi Wakenya wameshuhudia mimi nikipewa pesa vile Raila yeye alipewa pesa kupitia Kisumu Molasses Plant, walijifanya anauza, kumbe ilikuwa opportunity ya kudeposit 7 billion shillings ya serikali.
Ndio. Ndio. Aha.
Ni wapi mimi nimelipwa?
Ndio.
Na pili, kama mimi ni mwanasiasa wa kulipwa, waulize Raila alinilipa pesa kiasi gani wakati nilianza kumuunga upande wa NASA.
Ndio. Maswali ambayo Boni Khalwale anauliza
Tuheshimiane, tuheshimiane kabisa. Kila mtu ana
tutatafuta baadaye tuuliza maswali yako ambayo umeuliza mheshimiwa, manake siku hizi inasemekana kwamba ati wewe umeregea ni omba omba, oh, wewe siasa zako siku hizi ni za maslahi, uko tu pahali ambapo unajua kwamba utafaidika but it's not for the benefit of watu wa magharibi mwa Kenya na kadhalika na kadhalika.
Sasa ikiwa mtu solid kama mimi
Ndio.
naweza fikiriwa kama mtu ambaye anaombaomba, na wewe kijana mdogo reporter, journalist hapo kwa studio, watakusemea nini? Wewe watakutusi kiasi gani? Kijana mdogo kama wewe, kama wanapata mtu mwenye amekomaa kimawazo, kimasomo, kimaisha, kifedha kama mimi, wananitania, na wewe kijana mdogo mwenye umeanza maisha watakufikiria nini?
Ndio.
Wawaje fikra chafu kama hiyo.
Twende katika ugavi wa pesa za kaunti kwa hivi sasa, mjadala ambao unazungumziwa pakubwa sana mheshimiwa. Ugavi wa pesa za kaunti, maoni ni mbalimbali. Wewe kama kiongozi kutoka upande wa magharibi mwa Kenya, je, hili swala ungelipenda kulizungumzia namna gani mheshimiwa? Ungelipenda ni system gani ifuatwe ndio watu wako wa magharibi wa Kenya at least waweze kufaidika mheshimiwa?
Ile formula yenye wameleta katika seneti, kama ningekuwa huko yenye naleta utata, ningeipinga, kwa sababu hiyo formula iko kinyume ya katiba.
Ndio. Ehe.
Katiba inasema kwamba ugawi wa pesa ifanyiwe affirmative action, kiasi ya kwamba zile counties ambazo ziko nyuma kimaendeleo
Mhm. Ndio. Mhm.
ziangaziwe zaidi. 1965
1965 ndio.
Baba ya Uhuru alileta kitu ambayo iliitwa alileta karatasi nyingine yenye iliamua kwamba ugawaji wa utumiaji ya pesa ya serikali ingetumika huku kwetu kwenye tulikuwa na watu wengi, wawache watu ambao wanatoka sehemu za uliokuwa mkoa wa North Eastern na Eastern na Upper Eastern.
Mhm.
In the process sehemu hizo zikawa marginalized vibaya sana.
Mm.
Sasa tukikubali hii formula itamaanisha ndugu zetu kutoka North Eastern na Upper Eastern wataendelea kubaki nyuma.
Mhm.
Nyinyi ambao hamtembei, mtuulize sisi, ukienda North Eastern watu bado wanaishi kwa makaratasi kama nyumba.
Mhm. Mhm.
Nyinyi mkiona Msomali ambaye anakaa Eastleigh mnafikiri hiyo ndio sura ya Msomali wa kawaida. Wasomali wako na shida nyingi sana huko juu.
Ndio.
Lazima pesa iende Mandera kando, pesa iende Marsabit, pesa iende huko watu wasaidike. We are all children of God. Hata wewe ukila na pesa nyingine inakaa bure kwa benki, kuna haja gani? Kule ile ambayo uko nayo na ile ambayo ingekuwa katika benki iende isaidie wale huko ambao hawana.
Asante sana mheshimiwa. Labda maswali mawili matatu tukiwa tunaendelea kutoka kwa wasikilizaji ambao wanatoka magharibi mwa Kenya pale vile. Kuna swali kutoka kwa jamaa anaitwa Peter Oscar Luta. Anasema, Mheshimiwa at Boni Mtetezi, can you come out clearly?
Yes. Yes.
What do you mean eti watu wa Western tumeamua kuunga Deputy mkono? Mheshimiwa, stop cheating. Unamaanisha nini? Ni Western mzima kivipi?
Luta mwenye anasema
Ndio?
anatoka Mumias.
Aha.
Na unajua dirisha yenye Raila alikuwa anaingilia akisema kwamba yeye ni Mluya ilikuwa Mumias.
Ndio.
Alikuwa amedanganya akina Luta kwamba yeye ni mjukuu wa namba 13 wa Nabongo.
Ehe.
Na saa hii tunavyozungumza niko na Mheshimiwa Ben Washiali, saa hii tumekaa na yeye.
Ndio.
Ameniambia kwamba yeye kama kiongozi wa Wawanga anajua historia ya Wawanga kuliko huyo kijana Luta. Wawanga hawana hesabu ya mjukuu ambaye ako Bondo.
Ndio.
Wako na rekodi yao, wanajua mahala penye watoto wao wote wako kule Mumias.
Ehe.
Na wachache wamenunua mashamba kule Bungoma, wengine wamenunua mashamba kule Lugari na Likuyani. Wajukuu wa Mumia, Ben Washiali ananiambia hawajanunua mashamba kule Bondo.
Ndio.
So hatujui alipatikana huko namna gani. Aje aombe tu kura, awache siasa ya ukora.
Asante. Swali lingine, kulikuwa na maombi magharibi mwa Kenya ambayo pia wewe ulihudhuria, maombi ya kumwombea Waluke. Haya maombi yalikuwa ni nini? Maana unajua maombi huwa maombi huwa directed katika kitu fulani, maybe kuombea njaa, kuombea mtu mgonjwa na kadhalika na kadhalika. Ya Waluke yalikuwa ni ya nini ya maombi?
Tulikuwa tunaombea Waluke kwa sababu ako katika jela, na kulingana na kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu kinasema katika Hebrews chapter 13 verse 3 inasema kwamba umkumbuke yule ambayo ako katika jela kana kwamba wewe mwenyewe uko na yeye ndani, na umkumbuke yule mwenye anadhulumiwa kana kwamba wewe pia unadhulumiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Mheshimiwa Waluke hakuiba mahindi kutoka National Cereals and Produce Board. Mheshimiwa Waluke alinunua kandarasi ya kuimport mahindi apatie National and Produce Board. Hiyo kandarasi ikakanzuliwa kwa sababu walikuwa wanataka wapatie mtu ambaye alikuwa politically correct, wamunyime Waluke kandarasi, akanyimwa. Na kwa sababu kandarasi ambayo iko international kama hiyo iko na gharama yenye unapata huko ng'ambo wakati unatafuta jinsi utaingiza mahindi, zile cost, Mheshimiwa Waluke akaenda katika koti kuomba kwamba alipwe gharama za hiyo kandarasi. Koti ikaamua kwamba Waluke alipwe. But National Cereals and Produce Board ikakataa na uamuzi wa High Court. National Cereals and Produce Board ikaenda katika Court of Appeal. Court of Appeal ikaamua kwamba Waluke alipwe gharama za kunyimwa kandarasi. Ile pesa yenye Waluke alilipwa hakulipwa pesa ya mahindi, alikuwa analipwa pesa ya gharama zenye alipoteza wakati alikuwa anafanya hiyo tendering. Sasa wanapomuita yeye ni mwizi wa mahindi, hiyo ndio kudhulumia wenye wanafanyia Waluhya. Ni kwa nini mimi na Washiali na Dan Wanyama na Malulu na wengine tumeweka mguu chini? Ni kwa sababu wakora Kenya hii wanafikiri wakitaka kufanya experiment kwa kitu waanze na Mluhya. Mnakumbuka wakati katiba mpya ilikuja, watu wakitaka chapter 6 ifanye kazi, walifanya Deputy Chief Justice Nancy Baraza, msichana Mluhya, yeye ndio alikuwa mwenye alitumiwa kama experiment. After that Kariuki, Justice Kariuki akapiga kijana ya matatu, akamdunga, hakupiga, akamdunga kisu kijana ya matatu.
Ndio.
Justice Kariuki akasimamisha kazi, alafu baada ya hiyo kesi kuendelea kwa muda kidogo, kesi ikaamua kwamba Justice Kariuki mwenye alidunga huyo kijana kisu arudishwe katika kazi na alipwe 5 million shillings, akalipwa.
wanaogopa jamii yake. Sisi tunataka watu waogope sisi, ndio hata professionals wetu kama Nancy Barasa wawe protected, they enjoy their rights.
Asante mheshimiwa.
So we want Waluke na vile vile yeye aenjoy rights zake. Kama wanatafuta waizi waende washike Waiguru, ndio mwizi washike. Kama wanatafuta criminals washike Babu Owino. Babu Owino ndio amepiga mtu risasi. Waluke amekosa nini?
Vita kwa hivi sasa mheshimiwa ni kuhusiana na COVID-19. Wewe ni daktari mheshimiwa. Ushaona COVID-19 visa vinazidi kupanda. Labda where you sit as a doctor, ni kitu gani ambacho unafikiria kwamba mheshimiwa hakijafanywa kinafaa kufanywa zaidi ili tuweze kudhibiti na kushinda hivi vita vya COVID mheshimiwa, as a doctor?
COVID-19 itaondolewa wakati watatoa siasa kwa mambo ya COVID. Siasa ya kwanza ni kwamba walikuwa wanalazimisha madaktari wawe wakitangaza vile wao wanataka.
Ndio.
Alafu Dr. Lutomia tena Mluya ambaye ni daktari amehitimu na anafanya kazi yake siyo ya siasa, akawaambia sitakuwa nikitoa results vile mnataka, akaachishwa kazi. Hiyo ndio siku siasa ilianza kwa mambo ya COVID. Namba mbili,
Ndio.
pesa ya COVID badala ya kutumiwa kupigana na COVID-19, hiyo pesa ndio mawaziri wanazunguka nayo wakifanya siasa ya BBI na handshake. I can give you evidence kwamba ile 260 million shillings yenye ilienda Kakamega kupigana na COVID, hiyo ndio pesa Oparanya na Atwoli na Eugene Wamalwa wanaita watu 2000, 4000, wanaweka kwa Masinde Muliro Lecture Theatre, wanawalipa kila mtu 5,000 shillings allowance ya kurudi nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
I am telling you, Uhuru has gotten it wrong. Awache professionals wapambane na mambo ya COVID. Siasa ya tatu yenye wameingiza kwa COVID ni ile siasa ya ufisadi. Ndio unaona pesa ya COVID, hata gazeti ya leo iko hapo kwa meza, uko nayo, inaitwa Standard. Wamekuonyesha vile hiyo pesa ya COVID haifanyi kazi vile watu wameweka kwa ma accounts, foreign accounts.
Niambiaje mheshimiwa? Labda ukiwa niambiaje mheshimiwa, wewe kwa mfano ungelikuwa tu mfano wewe ndio waziri wa afya, unge approach namna gani? Unge approach namna gani? Labda kwa haraka haraka kwa dakika moja unge approach kivipi?
Hiyo ni kitu very complex.
Aha.
Nikianza kusema Uhuru atafikiri mimi namuomba kazi ya kuwa waziri wake.
Ndio.
If you give me an opportunity, mimi niwe waziri wa afya, siwezi fanya ile maneno wanafanya. Kitu ya kwanza, 47 counties mtakuwa na state of the art COVID centers with a minimum of 100 beds ambazo ziko na ventilators zenye zinaweza okoa maisha.
Ndio.
Point number one. Point number two, nitahakikisha kwamba all medical staff are properly protected, PPIs, kwa sababu hatupeani personal protective equipment. Ndio mnaona Kenya, Afrika mzima ndio nchi yenye iko na wafanyikazi wa afya ambao wameshikwa na COVID kwa wingi. We have 437 medical workers who are down with COVID because pesa ya kununua personal protective equipment inaliwa na akina Kagwe na marafiki zake hapo Afya House. Wawaje kutuletea.
Tukiwa tunamaliza Bwana Boni, kwa hivi sasa sijakusikia ukisema unaendea kiti gani bwana. Je, utakuwa ukiendea ugavana?
Nikifanya nini?
Sijakusikia ukitangaza ni kiti gani unaendea upande wa Kakamega 2022. Maanake kwa urais sijakusikia ukisema urais.
Kakamega kuna vitu zenye tumeamua.
Ndio?
Mimi ninatembea na Ben Washiali, sisi ndio tunaongoza Kakamega, mimi na Ben Washiali, na tumeamua hivi eh?
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio nakusikia?
Kura ya president ni Ruto, kura ya governor Kakamega na Khalwale,
Ndio. Boni Khalwale, ehe.
kura ya MP Mumias East ni Benjamin Jomo Washiali.
Ehe.
Wakati tutatoka kwa kura, Ben Washiali atakuwa MP katika bunge na Mheshimiwa Deputy President, ikiwa hawa watu wa BBI wamelazimisha, Kwamba mawaziri wawe wakitoka katika nyumba, Ben Washiali atakuwa MP wa Mumias East na atakuwa minister. Hiyo tumepanga.
Kwa hivyo okay. Kiti cha ugavana ndio utakuwa ukiendea come 2022, mheshimiwa, time mbaya. Labda maneno yako ya mwisho ni gani tukiwa tunamalizia hii bunge la maisha?
Naambia tu watu wangu wasife moyo. Mheshimiwa Gavana wa Kakamega ametuaibisha, amechukua pesa za COVID, ameenda ameweka kununua shamba yenye anasema ni makaburi.
Ehe.
Si priority yetu sio mahali ya kuzika watu, priority yetu ni kupata dawa na kinga ya COVID-19. Wasiogope, hata anunue hiyo mashamba hawatakufa. COVID haitatumaliza. Kakamega watu wetu hawatakufa kwa ajili ya COVID. Wachache watapata, wachache watakufa, lakini 2022, 100 years from now, watu watakuwako, maisha itaendelea.
Asante sana Boni Khalwale bwana, kila laheri.
Thank you.